Msingi wa mradi wa serikali wa nyumba za bei nafuu na suluhu inayotokana na mradi huo.
Saa hizi mwananchi wa kawaida saa hizi ile nyumba rahisi sana Kenya ni ulipe shilingi 40,000. Watu wangapi wanaweza kulipa 40,000 hapa?
Mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, affordable housing, unalenga kubuni ajira kwa vijana wenye fikra za uvumbuzi, kupiga jeki ukuaji uchumi wa taifa, sawia na kutoa makao yenye hadhi kwa Wakenya wenye kipato cha chini na kipato cha kati.
So ndio tumesema affordable housing, social housing is a right to the ordinary people of the Republic of Kenya.
Mradi wa nyumba za bei nafuu pia unatoa riba ya chini ya mkopo wa nyumba ya hadi asilimia 9, na benki za mikopo midogo zimeidhinisha mfumo wa muda mrefu wa kulipa mkopo huo. Mradi huu pia umeidhinisha huduma za mikopo kwa wawekezaji wa benki kama vile mamlaka ya soko la fedha inayofahamika kama kukodi na kumiliki. Serikali inalenga kujenga nyumba 250,000 kila mwaka kwa wanaopata mishahara kati ya shilingi 30,000 hadi 120,000, na unafuu wa nyumba hizi unatokana na mfumo rahisi wa malipo.
This whole plan was premised on a couple of things that we needed to sort out. First is to make sure that there is land that is available. Number two is to make sure that we have technology that can build houses faster and in a cost-effective manner. And number three, to make sure there is financing both for construction and for mortgage so that this plan can become a reality.
Mradi wa bei nafuu katika kaunti ya Kwale. Kamishna wa kaunti ya Kwale Michael Mwangi amekaribisha kuanzishwa mradi wa nyumba za bei nafuu katika kaunti hiyo. Mwangi ameapa kusaidia serikali kufanikisha mradi huo.
We want to join other counties in the entire country. We want to commence the government projects and programs, the affordable housing. We want to ensure that Kwale is not left out because we want to be part and parcel of the development strategy that is for His Excellency the President of the Republic of Kenya has come up with a strategy that is going to be engaging all the members of the community, the bottom-up approach strategy better. It is a project, a program that is supposed to ensure that people have affordable housing and they have access to it, and the local materials that are there, and the people, the community at the lowest level have been given the power to own land and to own property, including housing.
So far tumekuwa na sites nne ambazo zimekuwa advertised ku benefit kutokana na hizi nyumba za bei nafuu, na Kwale County imepata Kwale, Matuga constituency ina site mbili ambayo itapata karibu nyumba takriban 600. Msambweni iko na site mbili pia ambayo itapata nyumba takriban karibu 3,200.
Wakati huo huo, gavana wa Kwale Fatuma Achani ameeleza kuridhishwa na mradi huo licha ya kuwepo na mipango ya kubomoa nyumba za wakazi huko Diani ili kutoa nafasi ya mradi huo.
Leader of opposition said he'll mobilize a million people against the judiciary. They were absent. Sasa ndio wako pale. So wacha na nauliza Wakenya wengine wale wote wako na petitions against judges, those who may want to join me on Thursday, tupeleke pamoja.
Mvutano umeshuhudiwa kati ya serikali kuu na idara ya mahakama nchini, Rais William Ruto akishambulia waziwazi idara ya mahakama akisema kwamba baadhi ya majaji wanashirikiana na upinzani kuchelewesha miradi ya serikali.
Katiba ya Kenya Article 43 inasema inalazimu serikali kuprovide housing that is decent to citizens. Inalazimu serikali kuprovide the highest standards of healthcare. Inalazimu serikali kupanga ajira ya vijana wa Kenya. Katiba ya Kenya. Hawa wa Kenya mamilioni walienda kwa debe wakapigia kura manifesto Ambayo iko na program ya housing, iko na program ya universal health coverage, iko na program ya ajira ya vijana. Bunge wakaenda wakapitisha budget iko na mpango ya housing, iko na mpango ya universal health coverage, iko na mpango ya kupanga ajira ya vijana. Ati alafu watu wachache ambao ni beneficiaries ya ukora wanaenda kotini, wanaenda kutaka kusimamisha hiyo kazi yote, ati vijana wetu waendelee kurandaranda wasipate ajira, ati Wakenya tusiwapunguzie hawa wenye mapato ya chini kutoka 500 mpaka 300, waendelee kulipa 500 na wao waendelee kuiba hiyo pesa, ati Wakenya waendelee kuishi kwa slums, ati Wakenya wasipate nyumba. Na hawa hawa ambao wako kotini ni watu wako na medical insurance inalipwa na Wakenya, wako na magari inalipwa na Wakenya, wako na housing inalipwa na Wakenya. Je, huo ni ungwana? Hapana, hiyo hapana. Our judiciary, we respect you, but judicial impunity by corrupt judicial officers must stop in Kenya. We will stop it and whatever it takes, kwa sababu sasa hawa wananchi wanataka kujiuliza, ile barabara ya Ihithe mnataka tujenge ama mnataka tungojee mpaka judiciary watuambie tujenge? Judiciary wanasema tusijenge, mnataka tujenge? Nijenge hiyo barabara ama tungojee hawa watu? Tujenge barabara? Bwana Mbugua, wewe bwana PS, weka pesa ya hiyo barabara tuanze kujenga. The judiciary must submit itself to the constitution and to the people of Kenya. Ama namna gani? Mimi rais na hawa wabunge wote ambao tumechaguliwa, sisi we submit to the people of Kenya, we go to elections, tunapigiwa msasa, yule ambaye amekosa anafukuzwa, yule mwingine anapatiwa kazi. Si ni kweli? Sisi wote tunakubaliana. So I want to tell all of us, those of us who are leaders in the judiciary, those of us who are leaders in the executive, those of us who are leaders in the legislature, we are all subject to the constitution and the people of Kenya are sovereign. Tumekubaliana? Mimi nataka niwaulize watu wa Nyandarua, hii program ya housing ambayo itapatia vijana hapa Nyandarua kazi 5,000, niendelee naye ama ningojee hawa watu watupatie ruhusa? Tuendelee? Ile program ambayo tumepitisha iko kwa katiba ya Kenya. Katiba inasema kila Mkenya, na katiba ndio supreme, haikuandikwa na rais, katiba iliandikwa na Wakenya, si ni kweli? Katiba inasema every Kenyan is entitled to the highest standards of healthcare. Number one. Number two, hawa Wakenya walienda kupiga kura. Katika ile manifesto kulikuwa na mambo ya universal health coverage. Ya tatu, bunge wameenda wakapitisha sheria nne ya kuhakikisha kwamba mambo ya universal health coverage inasonga mbele na wananchi wale wako chini tunapunguza gharama yao kutoka 500 mpaka 300, na tunahakikisha ya kwamba hakuna Mkenya tena ataenda kuuza mali yake ili aende kulipa hospitali, hata kama ni ugonjwa wa saratani, hata kama ni ugonjwa wa diabetes, hata kama ni ugonjwa wa hypertension. Sasa kwa mara ya kwanza kila Mkenya ataenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kulipishwa pesa. Alafu hiyo program yote, kuna watu wakora wachache wameenda kotini wakakutana na wengine wakora huko kotini ati wasimamishe waendelee kuiba pesa ya mambo ya afya. Hiyo mnataka tungojee hiyo maneno? Tuendelee na hii program ya universal health coverage? Tupunguze ile nini, tuendelee nayo? Bas, sasa maneno ndio hiyo. Badala ya kusumbua wananchi na kulete fujo na kulete vita, ambieni hawa wananchi mpango yenu tofauti na yetu ni gani? Yes, what is the alternative?
Nyinyi, sisi tumesema tunataka tulipe ushuru tuokoe Kenya kwa madeni. Nyinyi mtuambie yenu ni gani? Msituambie ati mnapanga ati vita, ati maandamano, ati kwenda kupiga kuharibu mali ya watu, ati kwenda kuumiza wananchi, ati kwenda kumwaga damu. Kumwaga damu, kuharibu biashara ya wananchi itaweza kusaidia Kenya kwa njia gani? Iko njia itasaidia Kenya? So tuache kutishana, tuache vitisho. Tuache mambo ya, let us give us your viable alternative views if you have any. Lakini hii upinzani ni upinzani imeishiwa, haina mpango yoyote. Ati ile mpango wako naye ni ya vita na maandamano. Look at them. Walibeba sufuria hapa wakati sisi tulikuwa shambani, si ndio? Si walikuwa wanabeba masufuria kwa kichwa? Hii bei ya unga imekuja chini, imekuja kwa sababu watu walipaa sufuria, si kwa sababu wakulima walienda shambani na wakapata mbolea. Na mimi nataka niwatangazie mbolea ya mwaka huu tayari tuko na magunia 200,000, ile magunia karibu milioni 2 inakuja mwisho wa hii mwezi. Mkuwe tayari, turudi shambani, tulime, tuzalishe chakula, tuondoe aibu ya njaa. That is how we are going to sort out the cost of living. That is how we are going to sort out hunger in the Republic of Kenya.
Mnamo Novemba mwaka 2023, Mahakama Kuu ya jijini Nairobi iliamuru kwamba ushuru wa nyumba za bei nafuu wa asilimia 1.5 umekiuka mwongozo wa katiba.
Section 76 to 78 of the Finance Act amends Section 7 of the Kenya Loans Board Act 1999 by providing for the membership of Kenya Loans Board at Section 76. Section 77 amends Section 35 of the Kenya Loans Board by inserting a new subsection to the effect that annual estimates shall be submitted together with the collated annual loans program as provided for in Section 19. Section 76 and 78 mainly deal with composition of Kenya Loans Board, which has no demonstrable connection to the Finance Act.
Upon our perusal of the Finance Act, we found that this proposed amendment was not enacted. Section 26 of the Finance Act amended the third schedule of the Income Tax Act to introduce new tax bands. In addition, Section 7 of the Act amended Section 10 of the Income Tax Act relating to withholding tax. The petitioners have not demonstrated how these amendments affect specific provisions of the Constitution. In any event, we hold that these are matters related to tax policy and administration.
Section 84 of the Finance Act violates Article 10, 2BC, 27 and 201 of the Constitution and is therefore null and void. That an order is granted prohibiting the respondents from collecting, charging or otherwise the charge known as the Affordable Housing Act on the basis of the Section 84, and all prayers on the consolidated petition not specifically granted are dismissed, and this being a matter of public interest litigation, each party shall bear its own.
Rais Ruto ametuhumu mahakama kwa kutoa amri dhidi ya sera za serikali bila kujali maslahi ya Wakenya. Chama cha mawakili nchini LSK pia kimeishambulia serikali kuu na kuipa serikali makataa ya wiki 2 kutengua kauli yake ya kudunisha idara ya mahakama nchini. Chama cha LSK vilevile kimemwonya jaji mkuu nchini Martha Koome kutofanya mazungumzo yoyote na Rais William Ruto.
Of the executive and legislature you have bestowed upon us as leaders of Kenya on behalf of the people of Kenya.
It is true Chief Justice ametuambia tulalamike. Tungetaka kumuuliza Her Ladyship Chief Justice aambie Wakenya how many complaints have been filed against judicial officers, how many she has dealt with, and what is the timeline to conclude those petitions.
Na to the sponsor of those maandamano, who is the former president of this republic, tafadhali, Wakenya walikupea 10 years. 10 years ni heshima ya juu sana. Na mimi nasema hivi nikijua vile nasema. Hatusemi hii maneno to blame anyone. We are saying them because it's the reality. The former president, please, wacha kutumia pesa yako kusponsor vijana waende maandamano. Wacha kusponsor makesi katika mahakama.
Kati koti ambaye anataka kutumia Ilitoa sheria ati yeye aachishe ma CAS kazi sababu hiyo kiti sio constitutional. Yeye hakufuata sheria ya koti hiyo. Wale waliendelea kukaa kazini na yeye hakupelekwa mahali. Mheshimiwa Rais, hatukwambie uvuje sheria, lakini jua pia wewe hautapelekwa mahali.
There is no room for sabotage. This program is not stoppable. This program is unstoppable.